Merry, Merry Christmas, my viewers. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF hapa Wiyumiririe. Ninataka kuwashukuru wale ambao huwa mnanifuata na wale ambao huwa mnanitia nguvu na wale ambao huwa mnapokea maujumbe yangu ambayo huwa ninawapea. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Krismasi, ninataka nikunenee neno ambalo litakuwa baraka na msaada mkubwa kwako. Tuko na shukrani nyingi sana kwa Mungu kwa sababu wakati kama huu wa Krismasi tunajua ya kwamba kuna wale ambao wamepoteza mioyo yao, kuna wale ambao wamepoteza maisha yao, kuna wale ambao wamepoteza jamii zao, lakini sisi bado Mungu atatulinda na ataendelea kutulinda. Biblia inasema in the book of First John chapter 3 and verses 8 ya kwamba kwa jinsi hii Kristo alidhihirishwa, Yesu Kristo alidhihirishwa na ili akaweze kuziharibu kazi zote za shetani. Na ninataka kutangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hata sasa kama kuna mipango imepangwa kinyume na wewe, kinyume na jamii yako, kinyume na watoto wenu, kinyume na jamii yenu, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu ataiharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ataiharibu kwa sababu anakupenda. Wewe endelea kumtumaini. Na kwa hivyo siku ya leo niko na neno ambalo ninataka nikunenee kwa kifupi katika jina la Yesu. Na siku ya leo ninataka nikwambia kwamba Mungu anaweza kubadilisha mipango ya adui. Mipango ya adui inaweza badilishwa na Mungu. Na adui hakuna wakati ambao hatupangii mipango mibaya, mipango ya uovu, mipango ya kutuua, kama vile ambavyo mwimbaji aliimba akasema, ũngĩthengia guoko gwaku, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda gathaa ona kamwe. Sasa ninataka nikunenee nikwambia kwamba mipango ya adui inaweza badilika. Mungu anaweza kuibadilisha mipango ya adui. Kuna mtu ameandikwa in the book of Esther ambaye alikuwa anaitwa Mordekai, na adui akainuliwa na mfalme ambaye alikuwa anatawala siku hizo, adui ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Na hiyo neno ni neno ambalo unaweza pata in the book of Esther chapter 3. Hamani alipoinuliwa akatoa amri ya kwamba kila mtu akimuona awe anamuinamia, lakini Mordekai hakuitii hiyo sheria. Kwa hivyo watu wote walikuwa wanamuinamia Hamani, lakini Mordekai hakuwa anamuinamia. Na kwa hivyo Hamani akawa na grudge kubwa kabisa na huyu Mordekai, na akapanga vile atamuua. Alipopanga vile atamuua, alipofika nyumbani akafikiria tena ya kwamba badala ya nimuue peke yake, nitamuua Mordekai na niue damu yao, niue Wayahudi wote. Na kwa hivyo akapanga siku na mwezi ambao atatekeleza hilo jambo. Akapanga siku na mwezi ambao atatekeleza hilo jambo la kumuua Mordekai kwa njia ya kumsulubisha, na hata akatengeneza mti wa kumsulubisha Mordekai, na alikuwa atekeleze hilo jambo siku fulani na mwezi fulani. Na kwa hivyo tutasoma hilo neno in the book of Esther chapter 9. Bible inasema ya kwamba hata ulipofika mwezi wa 12, mwezi wa 12 ndiyo tunasema Disemba, ule mwezi ambao tuko. Bible inasema ya kwamba ulipofika mwezi wa 12, Ndio mwezi wa Adari. Kwa hivyo siku hizo mwezi wa 12 au Disemba ilikuwa inaitwa mwezi wa Adari. Na Bible inasema ya kwamba siku yake ya 13. Kwa hivyo ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa Disemba ndio Hamani alikuwa amepanga ya kwamba atawaangamiza Wayahudi wote na atamsulubisha Mordekai. Bible inasema ya kwamba hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Kwa hivyo hii siku Bible inasema ya kwamba adui wa Wayahudi walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba watawatawala Wayahudi, lakini Bible imesema ya kwamba ilibadilika kinyume. Kwa hivyo mambo yanaweza badilika kinyume, mambo yanaweza badilika kinyume. Na wewe unayenisikia, pengine kuna mpango umepangiwa na shetani, mambo yanaweza kubadilika kinyume. Pengine hata umepimwa na daktari, umeambiwa ya kwamba uko na saratani, umeambiwa uko na kisukari, umeambiwa ya kwamba uko na asma, umeambiwa uko na ugonjwa fulani, hata ukimwi, umeambiwa uko na ugonjwa ambao unaona kana kwamba unaweza kukuua. Mimi nataka nikuambia kwamba mambo yanaweza kubadilika kinyume. Pengine hata umeambiwa ya kwamba you cannot conceive, hauwezi pata mtoto. Lakini wacha nikuambie mambo yanaweza badilika kinyume na upate mtoto, unyonyeshe mtoto. Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo kinyume, ambaye anaweza kubadilisha mambo kinyume ambayo tumepangiwa na sheitani. Na kwa hivyo amini siku ya leo. Bible inasema ya kwamba muamini Mungu nanyi mtathibitika, na muamini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Kwa hivyo amini, niamini ya kwamba mwaka huu unapoisha, Mungu atabadilisha mambo kinyume, mambo ambayo yamekudiscourage, mambo ambayo unasikia ya kwamba ni kama yamekulemea. Ninataka nikwambie ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Hata pengine mtoto wako vile ambavyo unaona ni yeye anakuaga wa mwisho, performance zake zinakuwa baya kabisa, na ni kama umepoteza matumaini kabisa na yeye. Washa nikwambie, Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo kinyume. Nĩ Ngai ũngĩcenjia maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Pengine bwanako ni mtu ambaye anakunywa kabisa, akipata kitu huwa anafikiria vile ambavyo ataenda kukunywa, na pengine unaangalia hivyo unaona ya kwamba nginya ũragie Ngai, ithuĩ tũkoimĩrĩra kũ, ithuĩ tũkarigia atĩa, ithuĩ tũkarĩkia atĩa? Lakini wacha nikwambie ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza badilisha mambo kinyume. Mũthuri ũcio no arĩkie mwaka gũgĩkinya tarĩki 31 tũkĩrũga mwaka ũkore Ngai nĩ amũhonokia na agarũre mũthuri ũcio atuĩke mũthuri mwega, atuĩke mũthuri mwega ũngĩrũgamĩrĩra bamĩrĩ yaku. Ngai nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ. Kwa hivyo tumesoma ya kwamba hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, Bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowashukia. Hao ambao waliwashukia walikuwa wamegojea hii date ifike tarehe 13 mwezi wa Disemba. Walikuwa wanasema siku hiyo tutawatawala, muthenya ũcio nĩ magatuona, nĩ makamenya, nĩ magatwĩtĩkia mũthenya ũcio, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩmatha, tũgakorwo tũkĩmeka ũrĩa wothe tũkwenda. Bible inasema ya kwamba ikabadilika kinyume, badala ya maadui wa Wayahudi wawafanye vile ambavyo walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba watawafanyia. Biblia inasema ya kwamba ikabadilika kinyume, Wayahudi wakawatawala wale watu ambao walikuwa wamewashukia. Gũkĩgarũrũka ũndũ ũngĩ, acio mamehĩtagĩra, Ngai agĩtũma maũndũ magarũrũke ũndũ ũngĩ, magĩtuĩka nĩo magwathwo nĩo, magĩtuĩka nĩo makũninwo nĩo nĩ Ayahudi. Ngai nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ. Pengine kuna mtu anakuangalia hivyo, anacheka tu akisema ya kwamba ataona, ataona, ataona vile tutamfanyia. Ameona mambo yake ni mazuri kabisa, na kwa hivyo ni adui yako, anasema ya kwamba ataona nikikalia hiyo kiti, ataona vile nitamfanyia. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo kinyume. Ngai nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Ũcio ũrakwĩhĩtĩra ũkorerere ndanakinya hau areciria nĩ agũkinya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye anaweza akabadilisha mambo kinyume, na huyo ndiye Mungu tunaye amini, na ndiye tutaingia mwaka wa 2026 na yeye Mungu ambaye atatubadilishia mambo kinyume. Ndakũrathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ũkĩingĩra mwaka wa 2026 maũndũ mau ũrona ta magũkũraga, Ngai amagarũranie ũndũ ũngĩ. Ngai amagarũranie ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ icio ikũgomeire na igakũgĩtĩra hinya, Ngai angĩrogarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ, cicoke rungu rwa makinya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa tũtungataga, Ngai ũrĩa tũhoyaga, nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ũguo kanitha irerwo nĩ igũthira, Ngai nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ, na nĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Kanitha nĩ revival nene mũno ũkũgĩa nayo. Andũ nĩ kũingĩra makũingĩra kanitha makĩria, andũ nĩ kũhonoka makũhonoka makĩria, andũ nĩ gũka megũka kwa Jesu makĩria, tondũ Ngai nĩ akũgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Arĩa marerĩgĩrĩra na mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ kanitha nĩ ikũhingwo, atĩ kanitha rĩngĩ ũguo kũreragwo, mũndũ ũmwe arainire arauga atĩ nyũmba icio no irĩrĩithĩrio ngũkũ. Reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ. Na kũu mũrauga gũkũrĩithĩrio ngũkũ, kũu andũ makũihũra nginya mage kũiganĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai ũngĩhota kũgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ, na Ngai ũcio nĩwe tũhoyaga, na ũcio nĩwe tũretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wale mnafikiria ya kwamba watumishi wa Mungu wataisha, washeni niwaambie, Mungu anaweza kubadilisha mambo kinyume. Wale ambao wanafikiria tutaisha, wao wenyewe waishe. Ngai witũ nĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Na ndaratha mwaka wa 2026 wambĩrĩrie kuona maũndũ maku makĩgarũrũka ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wambĩrĩrie kuona ciana ciaku iria ikũiguithĩtie kĩeha na igagwĩkĩra stress cikagĩgarũrũka ũndũ ũngĩ. Wambĩrĩrie kuona spouse waku ũcio ũkũiguithĩtie kĩeha akĩgarũrũka ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. God is a game changer. Ngai nĩ Ngai ũgarũranagia mĩthako ĩrĩa ũrathakĩrwo. Ngai nĩ Ngai ũngĩhota kũmĩgarũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũcio nĩwe Ngai twĩtĩkĩtie tũgũkorwo nake mwaka wa 2026. Ngai ũrĩa ũgũtũgarũranagĩria maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ agũtũgarũranagĩria maũndũ ũndũ ũngĩ.
Mĩbango ya thũ ndĩgũkinyanĩra, mĩbango ya caitani ndĩgũkinyanĩra, mĩbango ya ngoma ndĩgũkinyanĩra. Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona akorwo nĩ ũbangĩirwo kũbutithio wĩra, Ngai nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona akorwo nĩ ũbangĩirwo kweherio, gũthiĩrwo, wehere harĩa wĩnyitĩrĩire, Ngai nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Ĩtĩkia Ngai ũyũ ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũngĩ, ũyũ wagarũranirie maũndũ ũndũ ũngĩ, maũndũ marĩa thũ cia Ayahudi ciarĩ na mwĩrĩgĩrĩro mũnene mũno na mwĩhoko mũnene mũno igwĩka Ayahudi, Ngai akĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Noguo nĩguo gũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ũreciria atĩ ndũgũthoma, warora kwanyu, warora mũciĩ kwanyu, warora ũrĩa gũikarĩte, nginya rĩngĩ high school no ũrathĩnĩkaga. Reke ngwĩre mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, Ngai no agarũranie maũndũ ũndũ ũngĩ na wĩkora nĩ wathiĩ nginya campus, nĩ wathiĩ university ũtekũgiginyana, tondũ Ngai nĩ Ngai ũngĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ, nĩ Ngai ũngĩgarũrania mũciĩ ũcio. Bible yugaga nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ĩtĩkia ũguo, Ngai nĩ agũgũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ arahingũra igũrũ, nĩ aracenjia maũndũ ũndũ ũngĩ. Mwaka ũyũ tũkĩingĩra mwaka wa 2026, God is turning tables. Ngai nĩ aracenjia maũndũ ũndũ ũngĩ, nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ ũmenetwo, Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Wĩ ũrabangĩirwo maũndũ moru, Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Wĩ ũbangĩirwo mĩbango mĩũru ya gũkũnina, Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ akũgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga in the book of Esther chapter 9. Ngai akĩgarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ. Mũtĩ ũrĩa Moridekai athondekeirwo nĩ Hamani, Hamani athondekete akauga atĩ thondekai wa biti cigana ũna, ũcio nĩguo ũngĩhota kwamba Moridekai wega. No ndamenyaga nĩwe ũrethondekera mũtĩ ũcio, ndamenyaga nĩwe ũkambwo na mũtĩ ũcio, athondekagĩra ũngĩ na nĩwe wambirwo naguo. Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũndũ ũngĩ, ĩtĩkia ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime. Nĩ niĩ waku Overseer Elias Gitonga, ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe, na ninakualika kwenye crossover kubwa, kesha kubwa ambayo itakuwa hapa kanisa la Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe. Njoo turuke mwaka pamoja, njoo turuke mwaka pamoja na Mungu atakubariki. Kwa hivyo kama wewe unakaa hapa Wiyumiririe, ninakukaribisha. Njoo tumsifu Bwana pamoja, njoo tumwabudu Bwana pamoja, njoo tuombe pamoja. Mungu abadilishe mambo kinyume katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Merry Christmas and Happy New Year.